Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea sifa na utukufu Mwokozi. Pokea sifa na utukufu Simba wa Yuda. Asante mwamba wa kale, mwamba usiotikisika. Wazee wetu waliumwamini mwamba huu, ukawatia nguvu na kuwawezesha Bwana. Katika jina la Yesu, tawala kipindi chetu cha leo. Sema nasi tena Bwana, tupate uzima ndani ya mifupa yetu. Sema nasi tena Bwana, tupate tumaini. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunakuomba na kukushukuru Mungu mwema. Amen. Hallelujah. Oh, yes, God.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Kurabayandosha.
Glory to Jesus.
Kurababosaya.
Hallelujah.
Yerebondo roboremande.
Hallelujah.
Shekoriando roboko rababosa.
Hallelujah.
Kurindo roboko saikananto yabayante.
Glory to your name, Master King of glory.
Asante Mwokozi.
Strong and mighty.
Tawala Mwokozi.
Nobody else but you.
Tawala Mungu mwema.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunakupenda Mungu wetu mwema.
Katika jina la Yesu. Wewe ni mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu, wewe unayekuwa tegemeo letu siku zote.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu, ndio Bwana.
Hatuwezi kuingia mioyoni mwa watu, lakini wewe unaingia ndani ya moyo wa mtu.
Korabashandorokos. Ekoriandereberema.
Hatuwezi kuingia ndani ya mawazo yao tukayaona, lakini wewe unaweza kuingia kwenye mawazo yao.
Shekorianderebekarabos. Koriandoroboremandereba.
Hatuwezi, Mungu mwema, kufanya yale ambayo Roho Mtakatifu anafanya.
Yes, God. Katika jina la Yesu.
Tunakutegemea Roho Mtakatifu, ukawaguse watu wako, ukawaguse watu wako kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana. Ndio Mwokozi. Simba wa Yuda. Yes, God.
Tumia midomo yetu, tumia vinywa vyetu, tumia ndimi zetu, tumia Baba akili zetu katika jina la Yesu.
Orabanderebo shabayeke sabo brayando. Koroborina yereberamandere bokorababaso rabarina yekorabo shereberamando rikaraboko rababosakaya ora sharabosaya yekoriandere bokorabasondo roborema rikondo robokorabasakaraborina kande shikaraboko sorabayanta.
Sema nao, sema nasi, sema nao, sema nasi kwa jina la Yesu. Hallelujah. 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 Karibu Roho Mtakatifu. Yes, God. Yes, Lord. Yes, God. Yes, Jehovah.
Pale ulipo tuombe pamoja.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Korabasharabosaina iloborina kando robokoraba shereberia karando robore masakaya rikondo robore basakaya lo santalaba yereberina koroskoriande rebere mando roso rabakoraba rikaraboko raba sondo robore mande rebere makoraba soroborema rikorokotoraba sakayando robokotoria masai ilabo sontori nana makora sherebe kondoro sobraya korande ribokonti barakora shereberina kondoros koriandereba irarabarina kumba yando korababo sorabaremando robore bakaida basoya ikaraso koroko rabaya yekorabashanda yekoria kanderebo sorabaya yekurabakando robore manderebo sorabayando robo irabakurabashereberina korabasorabaya rikanda raboko rabasakondo robore manderebo korababosha rikaraboko tabayando rokorabaseke ikando robokoria basakayando shebrakando roboko rababoseke rikobokondo roboko tabaya zando koraboseke rikando rokorama ikindo robore mandere boko rababo shakaya rikondo roboko rabasata raboko rabaya zebrakando roboko tina magando rosa Urabasha rikotorobokoraba sakando roborema yekunda rabarema shereberiando robokoraba sakondo robore shirimando robokoriande rebokoraba saina rikotorobokora sakantoria marondo robokorida karaboseke ikando rokotorianda roboko sikabagala sekrando robore mande rebakura baboshakaya irarabokotina raboko sakabaya jebrokobayando kosikarabokorena iribokonda rabasatarabo irarabosharabo irarabababasi alalabokorababa shakaraborokoraba rekabosondorobore manderebokorababa iraramandia koraba shakarabori akanda rikando roborina yekotoroboremanda irikuraba sheketerabori kanda
Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. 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 Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, karibu katikati yetu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, we need you today. We need you today. Kwa jina la Yesu. Lord, we need you. Have your way now. Masetalabakanda na mama mandarabo. Lo yebe diamanda da baba. Rokata da baba. Rebe brasitili manda kayaba. Inena manda da boya bes. Zelelebo kabadilebe danamayaba. In the name of Jesus. Sokoto yo manda na mama mama manda debo. Ralaba katana bandene moibi. Zulaba katelebe yaba. Mande kitayaba sudalebe menina mama mama mama. Lokaida deleleba yaba. Masate ketina mandilele boi. Zila kina na mama mandele bo. Zwalaba ketalabo. Zwala manda lebebe. Zwala manda kediaba. Zwala manda nameke. Lebe jula kutaya mandina mama. Zula la baba bakata delebe. Zelala la mama mama dada boho. Lokatia manda daba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord God. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ekaya manana mama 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 dada daba. Lelelele manda kelelele. Rola kati ya mandi lele boya. Zeketete mama nana mama mama lelele boya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa jina la Yesu.
Rikutabaya rikandia bokorabasokoroho.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu.
Yekorabashe. Yekorianderebokorababosha.
Yes, God.
Yes, God.
Yes, Lord.
Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema.
Thank you, Jesus.
Wewe ni Mungu kwetu.
Kwa jina la Yesu.
Wewe ni Baba kwetu.
Kwa damu ya Yesu.
Pokea sifa na utukufu
Ndiyo Bwana.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuomba na kukushukuru.
Yes, God.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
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 Yeroshabaya.
Thank you, Jesus.
Yekorobondereba.
Yes, God.
Iramandereba kumbaririandi.
Yes, Lord.
Ribokorababa. Yekorabasharabosi alalamandi.
Yes, Lord.
Yekabosi rikindi ramashalabaya.
Yes, yes, Lord.
Yekirikabosha kayabosai.
Yes, Lord.
Hora sharabosai.
Ndiyo Bwana.
Hiararabosanda yabokosa.
Ndiyo Mtakatifu.
Namsikia Bwana asema msiogope, kwa maana niko pamoja nanyi.
Yes. Yes, Lord.
Rikonduri baba yandi, niko pamoja nanyi.
Yes, Lord. Yes, God.
Ribosharabaikandi, msiogope, kwa maana nitawalinda, tawalinda.
Yes, Lord. Ndiyo Bwana. Ndiyo.
Rabosharabosaya. Ninawaona watu specific wanao watch.
Ndiyo.
Namsikia Bwana anasema kuna watu, baadhi ya watu wanaogopa sana kufa kwa ajili ya corona.
Hallelujah.
Raboshaya. Lakini namsikia Bwana anasema you won't die, you will not die.
In the name of Jesus.
Rabosha, kwa maana nina jambo kwa ajili ya maisha yako.
In the name of Jesus.
Nina jambo kwa ajili yako, usiogope, hautakufa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa maana nalikuita kwa jina lako, wewe ni wangu.
Kwa jina la Yesu.
Rababosha, upitapo katika maji mengi, niko pamoja na wewe, sitakuacha wala kukupungukia.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu.
Rikobosha bayasa
Kwa jina la Yesu. Hallelujah.
yekorabosha. Acha namsikia Bwana anasema, ndio maana tuliupiga ule wimbo wa misuli ya imani.
Thank you, Jesus. Ndio.
Uende ukausikilize ule wimbo misuli ya imani.
Yes, Lord.
Bwana anakuza misuli yako katika yeye.
Hallelujah.
Haleluya. Una mambo magumu unapitia, yamkini umefiwa, unashindwa kuelewa why Mungu nafanya hivi, lakini namsikia Bwana anasema nakuza misuli yako ya imani, usiogope, yuko pamoja na wewe.
Glory to your name, Jesus. Ndio. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Glory to your name, Jesus.
Asante Mungu wetu.
Give you praise and I give you honor.
Yes, God.
In Jesus' mighty name.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
To you be all the glory.
Ndio Bwana.
To you be all the praise. To you be all the honor.
Ndio Bwana.
God of mercy, God of grace, God of mercy, God of grace.
Ni Mwokozi. Ndio mtakatifu. Ndio mtakatifu.
Lord, we give you all the glory. We give you all the praise and honor.
Urabaramande. Oroboremande.
You're an awesome God. You're an awesome God.
Shikoriarabosande.
Nobody else but you.
Shekondorobo sikaramakumbaya.
Nobody else but you, King of glory. Thank you for who you are today.
Takiramokondoro sakaya.
Thank you for what you're doing to us today.
Samokotorika musandaya.
Thank you for what you're doing to your people, Lord God.
Wewe ni Bwana, wewe ni Baba, wewe ni uzima, wewe ni afya, tumaini faraja yetu katika jina la Yesu Kristo.
We give you, Lord, all the praise and honor. Thank you, Jesus. Now have your way, Lord God, in this place. Have your way, Lord, among us today.
Uwepo wako na nguvu zako.
Have your way among us today.
Yedederebe kondoro bore mendere bere masai.
Speak to us like never before. Speak to us like never before.
Koramasika rabokondoro bore bosakaya.
Encourage somebody. Encourage somebody today.
Erikandoro bore makandere beri mayandoros.
Oh, Baba yetu, Mungu wetu mwema, mtie moyo mtu wako, watie moyo watoto wako, watie moyo kwa jina la Yesu.
Ikorobo koramasaka rabokondarabosakaya. Sherebere mandere bosoro bore makarabos.
Gusa mioyo yao leo, walioinama Baba, mioyo yao imeinama, walioinama mioyo yao, walioinama mioyo yao, waliolia sana, walioishi na maswali, maindi zao zimekuwa bombarded na vitu vingi, mawazo mengi, hawaona pa kushika, hawana pa kushika, hawaoni wa kumtegemea.
Ndorobo koramasaka rabore mayanderebe. Koriandere bekarabosakayande. Koriandorobo koramasakandoroborema. Shirimandere beketerebe koramasokoria karaba. Irimandorobo koramasakayandorobo. Irarabo koramasakaraborema.
Watie moyo leo kwa jina la Yesu. Watie moyo leo kwa jina la Yesu.
Irimandere bekendere borema koramasia.
Kwa jina la Yesu tunaombea maindi za watu wako Tunaombea mind zao katika jina la Yesu.
Koriandere bore koramaremande Roborema. Bokoria karaboko torobosakaya.
We pray for every mind in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kila mind inayopitia mambo mengi, mawazo mengi, kuchoka, kushindwa, kuzidiwa, mizigo mingi, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu akuhudumie, arahisishe mambo katika maisha yako, arahisishe mambo katika maisha yako.
Ndarabokorobosakaraba. Okoriandorobokoramasikaraborema. Rebere Rebere bokorabasakaraboria Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tiwe nguvu kwa jina la Yesu, watiwe nguvu kwa damu ya Yesu, watiwe nguvu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana kuguse katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Asante Mwokozi, asante Bwana, asante ndio Bwana.
Asante Mungu wetu mwema. Asante Baba, mfalme wa utukufu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Glory to Jesus. Usiache kushare, usisahau kushare kwenye groups. Ninaona kama ninapata shida kushare kwenye groups.
Raboseleberiba
Naona kama napata shida, probably nimekuwa limited.
karabosa
Naomba unisaidie, naomba utusaidie kushare kwenye groups zote unazozijua.
korokoskoria kambori shokoria kamberibosa
Share, usifanye watch party, just share kwenye groups zote.
korobokosokораmasakarabokorina shandala korobosakataraboria korobosa korokosokoria karabosandala ikorobosakaraboribashanta
Siwezi kufanya hapa, na Mungu atakubariki sana. Asante kwa kutusaidia kwa kitu hicho. Nashukuru sana, Mungu akubariki sana. Kuna uwepo wa Roho Mtakatifu sana katika kipindi cha leo. Tunamshukuru Mungu ambaye anasema nasi na hata anasema na wewe katika jina la Yesu Kristo.
urikamboriborimisukundobosa.
Hallelujah.
Haleluya, asante Mwokozi.
Thank you Jesus.
Mm,
Hallelujah.
mm,
Asante Bwana Yesu.
mm,
Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kujiunga nasi. Nitapenda twende moja kwa moja kwenye neno. Kwenye neno tutakwenda moja kwa moja kwenye neno tuweze kukutia moyo. Tunapenda mioyo yetu imeguswa kuzungumza kuhusu wajue watu muhimu kwenye maisha yako.
mm,
Wajue watu muhimu kwenye maisha yako. Ndugu zanguni, my brothers and sisters, know vital people, know important people in your life. Wajue watu muhimu kwenye maisha yako. Mungu ndiye ambaye anaturuhusu kuweza kukutana na watu mbalimbali kwenye maisha yetu.
mm,
Mungu anatujalia kukutana na watu mbalimbali, lakini pia anatupa uhuru wa kuambatana na wale ambao tunapenda.
mm,
Katika huo uhuru kuna mtego, kwa sababu shetani naye anaujua huo uhuru.
mm,
Kwa hiyo ni rahisi kupita huko kutufanya tukutane na watu ambao baadaye wanaweza wakawa baraka, kukutana na watu ambao wanaweza wakawa tatizo kwenye maisha yetu, tukajuta kwa nini tulikutana nao. Lakini wako watu ambao Mungu mwenyewe, God specifically, huwa anaturuhusu tuwe nao kwenye maisha yetu, kwa sababu ni watu wanakuja, wengine wanakuja kwa sababu mbalimbali.
mm, mm,
Nataka ujue kama unaandika notes, kama unaandika, nataka ujue kwamba wako wale ambao Mungu anawaleta kwa kipindi na kwa kazi maalum.
mm,
Narudia tena, kuna wale ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yetu kwa kipindi na kwa kazi maalum,
mm,
na wako wale ambao anawaleta kwa milele katika maisha yetu.
mm,
Wanaoletwa kwa milele katika maisha yetu kwa kazi maalum
mm,
huwa wanakuwa wamepewa wengine kazi maalum kwenye maisha yetu na kukaa nasi milele. Maandiko yanaleta ufahamu kwamba wa namna hiyo wanakuwa wachache.
mm,
Tunapojikuta tumejikusanyia marafiki wengi ni baraka nzuri sana, lakini lazima tujue namna ya kuwatofautisha. Tunapofaulu kujua kuwatofautisha, inatusaidia sana kujua namna ya kuendelea na urafiki wetu, namna ya kufanya urafiki wetu au mahusiano yetu yaendelee bila kusahau kumsikiliza Mungu anapozungumza.
mm.
Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Naomba usisahau kushare kwa Facebook yako, Na pia kuna namna unaweza ukashare kwa kuwatumia marafiki zako, na watumia unawakaribisha. Wakati mwingine naona unawatag, unaweza ukawatag marafiki zako wajue kwamba tuko kwenye kipindi tunazungumzia jambo la muhimu sana. Leo tuna watu wengi sana ambao tunaweza tukawa tuna sentensi midomoni mwetu ya kujilaumu kwa nini kuna watu tulikutana nao. Lakini nikukumbushe, hata yule aliyekuachia uchungu, hata yule aliyekuumiza, naye Bwana aliacha kwa makusudi.
Mm.
Hakuna kinachokupata ambacho hakina maana.
It's true.
Na Mungu huwa anaruhusu vitu vingine, na vitu vingine anaviruhusu kutokana na matakwa yetu, anakiruhusu, na kuna vingine anavifanya yeye mwenyewe.
Mm.
Yote hayo yanakuwa na sababu za kimbingu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Napenda tuanze na maisha ya Yesu. Tusome kidogo maisha ya Yesu kwa haraka, alafu tuweze kuendelea. Mama anataka kusema kitu sijui.
Bwana asifiwe sana watu wa Mungu.
Amen.
Mnaendeleaje?
Vizuri sana.
Tunaamini mnaendelea vizuri, tunawapenda.
Glory to Jesus.
Nitaka tu niongezee kidogo kwamba Mungu anapotaka kukubariki anakuletea watu,
Hallelujah.
na shetani anapotaka kukudhuru anakuletea watu. Mungu anapotaka kukubariki anakuletea watu, na shetani anapotaka kukudhuru anakuletea watu.
Ndio.
Kazi tulionayo ni kujua yupi ametoka kwa Bwana na yupi ametoka kwa shetani.
Kweli kabisa.
Na wakati mwingine shetani anaweza akaleta confusion, ukajikuta anakupa mawazo kwamba wale walioletwa na Mungu, anakuletea mawazo ya kishetani. Kwa nini nasema hivyo? Wakati mwingine walioletwa na Mungu wanaweza wakakosea,
Kabisa.
na usipokuwa na discernment ya kimungu unaweza ukawajaji vibaya, kwa sababu tunapokuwa tunaishi Mungu anaendelea kututakasa. Kwa nini nimesema hivyo? Ulipokuwa unaongea nilimwaza Peter. Alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Kabisa.
Yesu alipokuwa anamwambia kwamba nitapitia kufa msalabani na nini, akasema hivyo haviwezi kutokea kwako.
Yeah.
And then Yesu akamwambia rudi nyuma shetani.
Ndio.
Ilikuwa unaonekana kama Yesu alikuwa anaongea na Peter, lakini Yesu alikuwa anaongea na shetani ambaye alikuwa amempitia Peter.
Kabisa.
Mbeleni tunaona Biblia inasema kwamba Yesu anamwambia Peter, anamwambia katika jina hili au katika huyu nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitaliweza.
Ndio.
Sasa ni wapi unajua kwamba huyu amepitiwa au huyu napaswa nimwache? Pale ndipo ambapo tunahitaji discernment ya kimungu. Bwana asifiwe sana.
Kweli kabisa. Hallelujah.
Usije ukawasukuma wale ambao Mungu amewaleta. Wakati mwingine Mungu anawaleta watu kutupurify, kututakasa.
Kweli kabisa.
Sisi wanadamu tunapenda sana comfortability. Hatupendi correction, hatupendi kuonywa, hatupendi mtu ambaye anakaa kwenye neck zetu all the time. Na siku hizi kuna mafundisho huwa wanasema kwamba uwe unakaa sehemu ambayo unakubalika, uwe ukae na watu ambao wanakutia moyo.
Jesus.
Ukae na watu wanaokutia moyo, kwa sababu wanaokutia moyo watafanya ufike. Sio kweli? Kwa nini Bwana analau miiba kwenye maisha yako? Kwa nini Bwana analau magumu kwenye maisha yako? Kwa nini Bwana analau vitu vigumu? Kila gold ilipita kwenye moto, kila silver ilipita kwenye moto. Hakuna leo mtoto ambaye anapendwa ambaye hakupita kwenye fimbo.
Kabisa.
Kama mtoto akisema kwamba mimi naondoka Bwana hapo kwa wazazi wangu, mimi nachapwa chapwa kila wakati, akienda kule atafanya vitu vya ajabu sana.
Ndio.
Kwani Biblia inasema the road of correction inamcorrect mtoto.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa na mafundisho fulani ambayo ni hatari sana.
Hallelujah.
Mungu akitaka kumbuild kiongozi, Mungu akitaka kumbuild mtumishi wa Mungu, mtu yoyote ambaye atakuja kuwa general, Mtu yoyote ambaye atakuja kuwa powerful in any area, Mungu anaalau upite kwenye mambo magumu ili ajenge misuli yako ya imani.
Ndio. Come on. Magumu sana. Kweli kabisa.
Unafikiri wote tukiraiziwa katika Ukristo wa nyoronyoro, upanga ukija kuna mtu atakubali kweli? Watu watalala mbele.
Jesus. Jesus.
Unawaona wale wanaokaa porini na mabunduki, wale wenye imani za siasa kali, wanapitia vipindi vigumu, wanapitishwa kwenye mambo magumu.
My God. Jesus. Ndio.
Nilikuwa nakumbuka siku moja pastor alikuwa ananielezea jinsi ambavyo taifa la Marekani likiwa lina train watu wa mstari wa mbele,
Ndio.
wakiwa wanatrainiwa watu wa mstari wa mbele, actually watu wa mstari wa mbele au wale wanaitwa, is that snipers? One of those, wakiwa wanakuwa trained,
Ndio.
wanapitishwa kwenye sehemu ngumu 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 sana. Lakini moja ya sehemu wanapitishwa, wanakuwa wanatambaa kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi haya.
Alafu unaambiwa unapokuwa unatambaa usinyanyue kichwa. Mazoezi hayo, ukinyanyua sana kichwa adui atakuona, na adui akikuona atakupiga risasi. Kwa hiyo kunakuwa na watu wa kweli kwenye mazoezi ambao wanakuwa wameshika bunduki for real.
Jesus. Jesus.
Katika mazoezi kunakuwa na watu wa kweli ambao wameshika bunduki for real. Kwa hiyo wanakutrain kama ndio uko kwenye tukio.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Na sisi Bwana anafikia kipindi ambacho anataka kuwatrain watakatifu waweze kutembea na yeye wakiwa na uhakika kama wanatembea na Mungu. Kwa hiyo kuna kipindi Mungu atakufikisha ambacho utakuwa unajua kwamba hii ni sauti ya Mungu.
Kweli kabisa.
Hautakuwa una predict kwamba nafikiri, I think, I thought it was God.
Ha.
No. Anatupeleka sehemu ambapo we will hear his voice. And when we will hear his voice, we will recognize kwamba huyu ni Mungu anaongea.
My God. Jesus.
Kama vile ambavyo ukiongea na mtoto wako unajua huyu ni fulani anaongea. Ukiongea na mume wako unajua ni mume wangu anaongea.
Ndio.
Ukiongea kwenye simu na baba yako labda yuko nchi nyingine, wakimleta mtu mwingine unajua this is not my dad. Wakimleta baba yako unasema this is my dad. Mungu anatafuta sehemu ambayo tutakuwa vile. Amen. Lakini lazima tujue jinsi ambavyo how to deal with people ambao wanatuzunguka.
Kabisa.
Amen. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kuna maisha yetu kama wanadamu yanakuwa ni maisha ambayo hatuwezi kujikuta tunapatia kwenye kila jambo.
Hallelujah. Ndio.
Na katika mahusiano mbalimbali tusishindwe tukaruhusu kushindwa kujua purpose ya mahusiano yetu. Purpose ya mahusiano yetu, lengo la mahusiano yetu. Hatua ya kwanza ambayo kama mtu wa Mungu au kama Mkristo, hatua ya kwanza ambayo tunakuwa nayo unapompa Yesu maisha yako, Yesu anakuwa wa kwanza wa muhimu kwenye maisha yako. Yesu anakuwa wa kwanza kwenye maisha yako. Lakini huyu Yesu huwa haji mkavu mkavu, anakuja na sheria zake, anakuja na mambo yake, anakuja na matakwa yake, anakuja na neno lake, anakuja na sheria zake, anakuja na yote hayo. Roho wake anakuwepo humo pia. Kwa hiyo anakuja ameenea katika kumfuata Yesu. Hatusemi tu mimi na Yesu peke yake. Kuna sheria, kuna neno, kuna Roho Mtakatifu. Vyote hivyo tunakuwa na jukumu la kutafuta kushikamana na hivyo vitu, kushikamana na Roho Mtakatifu, kushikamana na neno la Bwana, kushikamana na sheria ya Bwana.
Ndio.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Hallelujah.
Lakini usisahau kushare kama nilivyosema, tunaomba utusaidie kushare. Kushare tu, kushare itatusaidia hata kwenye magrupu yote ulionayo.
Amen.
Kwa hiyo sasa unapoendelea kumjua Mungu, unapokuwa umempa maisha Yesu, tayari umemchafua shetani. Tayari umemuudhi shetani.
Kweli.
Na yeye shetani asili yake sio mkata tamaa. Asili yake sio anayefurahia watu wanapomwacha. Kwa hiyo unapompa Yesu maisha unakuwa umemwacha. Au unapokuwa umefanya maamuzi, kwa sababu kuna wengine ambao walimpa Yesu maisha lakini njiani wakakwama, wakabakia wanaenda kanisani Lakini mahusiano yao na Yesu hayako vile alivyoanza mwanzoni. Wapo wengi sana. Unapofika mahali unaamua kufanya maamuzi kwamba nimechoka na maisha haya, nataka kuanza kuwa serious na Mungu, tayari shetani anaona kwamba anakupoteza, kwa sababu shetani anao watu wengi sana, anao watu wengi sana makanisani ambao anawaruhusu wasali, anawaruhusu waombe, anawaruhusu washughulike na mambo ya kanisa, lakini maisha yao hayako kwenye ukamilifu wa neno. Sasa unapokuwa umefanya maamuzi ya kuwa serious na Mungu, shetani anakasirika. Anapokasirika anaanza mipango, anaweka vizuizi, obstacles, namna gani usiendelee kirahisi, namna gani usiendelee vizuri, namna gani ukwamekwame, ukwazwe kwazwe, uumizwe uumizwe, ili tu akukatishe tamaa, ili tu akufanye uchomoke.
Obstacles. Upinga. Kate tamaa.
Na hapo ndipo ambapo anaweza hata akagusa,
Jesus.
akawatumia wale ambao wameletwa na Bwana. Peter aliletwa na Yesu, lakini Mungu alikuwa sehemu ya maamuzi ya Yesu kumvuta Petro kuwa miongoni mwa wanafunzi wake, wanafunzi 12. Maandiko yanasema kwamba Yesu aliomba kwanza kabla hajawachagua wale 12.
Jesus.
Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo tunahitaji kujikumbusha. Tunaijua, lakini tunahitaji kujikumbusha kwamba ni ya muhimu sana kwetu. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asanteni sana kwa kushare. Ni hatua ya muhimu sana kwa kwetu kwamba kabla hatujaanza kuconnect na watu, hata kama tunapenda connection, connection zinaleta matatizo. Hata kama tunapenda connection, hatua ya kwanza tunaifanya ni kufuata njia aliyoifanya Yesu. Yesu aliomba kwanza.
Kweli. Kweli kabisa.
Baada ya kuomba akaenda kuwachagua 12 akiongozwa na Roho.
Saidia. Ndio. Na Roho. Jesus.
Akiongozwa na Roho.
Yesu tusaidie.
Tukiweza kufanikiwa hapo, watu wa Mungu,
Hallelujah.
tutakuwa tumefaulu sana.
Ndio.
Hatutakuwa tumeondoa tatizo lote, lakini tutakuwa tumepunguza ukubwa wa tatizo.
Ndio.
Tumepunguza wingi wa watu hatari tukiweza kuomba.
Ni kweli.
Kwa hiyo hatua ya kwanza Yesu aliomba. Baada ya kuomba akawachagua na Peter akiwemo. Shetani akajua Peter huyu ni wa Yesu, yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Huyu Peter, miguu, mikono, akili, moyo, kila kitu ni Yesu. Akatafuta njia. Kitabu cha Luka,
Na ukumbuke kitu kimoja kwamba Peter alikuwa anampenda sana Yesu.
ndio hebu nimalize point moja tu.
Amen.
Luka sura ya 23 mstari wa 31.
Okay.
Luka sura ya 23 mstari wa 31. If you can share. And again, thank you everyone for sharing. Asanteni sana kwa kushare kwenye magrupu. Asante sana sana sana. It means a lot to us. Yani Mungu awabariki sana. You have no idea. Tunapoona shares zimekuwa nyingi sana, tunashukuru. Kuna wengine wenu tumekuja kukuta unaweza ukashare mpaka 100 times kwenye groups mbalimbali. Unaweza ukashare. Jamani, Mungu awabariki sana. We see that. Tunaona hilo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Luke chapter 23 verse 31.
Okay.
Anzia mstari wa 31.
Okay.
Anzia 30.
30. Tasoma katika jina la Bwana.
Kuanzia mstari wa 30, the book of Luke. Luka sura ya 23 kuanzia mstari wa 30 mpaka 31. Sikiliza.
Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika, is that right?
It's not right. 22 to 23.
Okay.
22. Luka 22, sorry. Luke 22. Luka sura 22.
22, 23.
Yeah, mstari ule 30, 30.
Mstari wa 30.
30 na 31.
Okay.
Tuanzie 31 tupunguze muda.
Okay.
Sikiliza maneno. Pamoja na kuwa Petro alichaguliwa awe kwenye maisha ya Yesu. Kama vile Mungu anaweza akakupa wewe watu muhimu, lakini pamoja na kuwa Mungu amekupa watu muhimu, shetani anaweza akapitia huko hata hao bila kujijua wakafanya vitu ambavyo usipokuwa mwangalifu unaweza ukawaacha, usipokuwa mwangalifu unaweza ukachomoka. Petro shetani anamtumia. Sikiliza Yesu anavyosema.
Akasema,
Yesu anasema,
Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka nyie apate kuwapepeta kama vile ngano.
Jesus.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
Unalisikia hilo neno linavyosema? Hayo ni maneno ambayo Yesu anamwambia Petro. Ameshamuona shetani anavyomtafuta. Ameshamuona shetani anavyomtafuta. Yesu anampenda Petro jamani. Ukisoma maandiko, Yesu alimpenda Peter kweli.
Ni kweli.
Lakini akamuona shetani anamtafuta. Kitabu cha Mathayo sura ya 16, tusome tena hapo.
Mathayo 16.
Mathayo sura ya 16. Mathayo 16, tusome tupate picha nzuri na kusaidia tu kuweza kukusaidia ujilinde pale Mungu anapokuletea watu. Lazima utumie maombi zaidi kujua kwamba muda umefika wa kuachana nao. Hao hawa wanamaanishwa kukaa na mimi siku zote. Shetani sasa hivi yuko busy sana kuharibu maisha ya wateule, kuvuruga maisha ya wateule, kuharibu maisha ya walioitwa, waliokusudiwa.
It's true. It's true.
Akuvuruge tu, akuwekee vitu, akuwekee vizingiti zingiti. Mathayo sura ya 16 mstari wa 23. Sikiliza anavyosema Yesu.
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Aha. Get behind me Satan.
Jesus.
Anamwambia unayoyawaza sio sawa sawa. Kuna kitu atakuwa Petro alifanya. Na Petro hata siku moja, ukiondoa kwenye kumkana Yesu, hata kwenye kumkana Yesu, hakuna hata siku moja alikuwa anafanya vitu kumkomesha Yesu. Hakuna hata siku moja alikuwa anafanya vitu kumkomoa Yesu, kumkomesha Yesu, kumhuzunisha Yesu. Haa. Alimpenda sana Yesu. Hata alipomkana, hakumkana kwa sababu hampendi. Alimkana kwa sababu yeye aliingiwa na hofu. Kwa hiyo kuna maamuzi mengine tusipokuwa waangalifu tunaweza kuyafanya tukapoteza watu wa muhimu. Kwa sababu shetani amepata nafasi. Tumevaa mwili, watu wa Mungu. Tumevaa mwili. Kwa hiyo shetani akapata nafasi. Yesu akamuona shetani, hakumuona Peter. Mathayo sura ya 16 anamwambia, get behind me Satan.
Jesus, my goodness.
Katika maisha yetu watu ambao Mungu anakuletea, watu ambao Mungu anakuletea sio watu ambao siku zote watakuwa perfect, lakini wakikosea hawatakuwa wanachelewa kukuelezea. Au kuna mahali ukigundua kwamba wamekosea ukawashirikisha. Maana wakati mwingine mtu anaweza akakosea jambo na asijue. Ukimshirikisha anakwambia kweli yeye anakuelezea mambo yanaenda vizuri, kwa sababu hayo ndio mahusiano ambayo Mungu anapenda tuwe nayo na wale ambao Bwana amekuwa ametuletea kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza unampa Yesu maisha yako.
Amen.
Hatua ya pili, Mungu anaanza kukutaka uwe acquainted na Yesu, uwe acquainted na neno na sheria ya Mungu na Roho Mtakatifu. Halafu unapoendelea mbele anakuletea watu, na miongoni mwa watu wanaokupa wa kwanza au wa muhimu wa kwanza ni kiongozi au mtu anayekusaidia katika maisha yako ya kiroho. Anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa rafiki yako aliyekusaidia kumjua Yesu, Anapokuwa anakufundisha na kukupeleka mbele, una jukumu la kumwangalia kama mentor. Mentor ni mtu ambaye ameletwa kwenye maisha yako kukufundisha vitu vya muhimu kwenye maisha yako. Kwa hiyo unapogundua huyu ni zaidi ya rafiki, huyu ni mwalimu, huyu ni mzazi, huyu ni mlezi, wewe unapaswa sasa kuwa mwangalifu na namna ambavyo shetani anaweza akataka upoteze hiyo connection. Na tabia yake shetani huwa analeta wengine wanaotaka kufanana fanana, analeta wengine wanaotaka kuwa kama wazazi, analeta wengine wanaotaka kuonekana na wao wanaweza wakakuongoza, akupoteze kwa yule ambaye Mungu aliandika, Mungu alikusudia, huyu ndiye atakayekusaidia. Mungu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Mtu wa pili, nitarudi kwenye hiyo. Mtu wa pili ambaye Mungu anakuletea ni rafiki anayeweza kuwa anakusaidia kwenye kuomba.
It's true.
Na mara nyingi wakati mwingine, au niseme wakati mwingine anaweza kuwa ni mume au mke, au anaweza kuwa rafiki ambaye mko naye katika mahusiano ya kumtafuta Mungu na kumpenda Mungu, kwa sababu kuna marafiki wengine wanakuwa ni wa maisha tu ya kawaida ambao wanatofautiana na wale ambao wanakuwa wanakusaidia kwenda mbele za Mungu, wanakusaidia kumjua Mungu, wanakutia moyo kwenye kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla sijaendelea sana, nimwache mama, anaweza kuwa na kitu napenda akiongezee cha muhimu sana. Tunahitaji kuwajua watu wa muhimu katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Karibu.
Hili swala la watu katika maisha ni swala ambalo ni zito sana, kwa sababu Mungu anawaleta watu kwenye maisha yako kutokana na calling yako,
Ndio. Kabisa.
na kwa sababu Mungu anawaleta watu kwa purpose, ni kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia,
Ndio.
ni kitu ambacho tunatakiwa kukiangalia kwa uangalifu. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Kuna kipindi maishani mwako Mungu anaweza akaondoa watu. Biblia inasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kinga yake.
Jesus. Jesus.
Mungu anachotaka kwanza akutawale yeye mwenyewe.
My God.
Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, tunapokuwa tunazaliwa, hatuzaliwi peke yetu.
Ndio.
Unazaliwa kwenye familia. Kwa hiyo tayari unajua kuishi na watu, tayari unaishi na watu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hata aliyezaliwa mwenyewe ana baba na mama na ndugu, kuna ndugu wa baba, ndugu wa mama, kuna uncles and aunties.
Hallelujah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo you have a picture ya watu ambao wanakuzunguka.
Ndio.
Wale upende usipende ni ndugu zako. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba Mungu ameniletea. Anaweza kusahau Mungu amekuletea, lakini hata kama isingekuwa Mungu amekuletea, hata kama ni shetani, you have to live with them.
Jesus.
Lazima uishi nao kwa sababu ni your blood. Lakini kuna watu ambao Mungu anakuletea, alafu huyo huyo Mungu anaweza akahusika kuwatoa tena, alafu huyo huyo Mungu anaweza kuletea wengine.
Hey.
Sasa kazi tulio nayo ni ile sensitivity ya kimungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Mungu ana jinsi ya kukuletea watu kwa purpose. Ukiwa you have a heavy calling in your life.
Sikiliza tena. Ukiwa una wito mkubwa kwenye maisha yako, if you have a heavy, a serious calling in your life. Endelea.
Listen to me very careful, because now I jump in the Holy Ghost. I'll go straight what I feel to tell you through the Holy Ghost. Ukiwa una wito mkuu kwenye maisha yako, Mungu anaweza kukutoa kwenye mikono ya wale wanaokupenda.
Ndio. Hey. Jesus.
Na anaweza kuanza kukutoa kwenye mikono ya baba yako na mama yako kwanza.
Jesus.
Kwa sababu Mungu anajua ni wapi unaweza kupata distraction.
My God.
Mungu anajua wito wa kila mtu. Mungu anajua ability zilizoziweka ndani yako.
Ndio.
Mungu anajua nani akiwepo kwenye maisha yako utadumaa, hautafika pale anataka ufike.
Jesus.
Kwa hiyo kama you have a great calling, and not all of us we have a great calling. Kuna waliokuwa wana great calling. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na manabii waliokuwa wanaitwa manabii waliokuwa kwenye mafungu, watumishi wa Mungu walio kwenye mafungu. Na siongei hivyo kwa sababu ya ubaya. Sio wote wanafiwa na familia nzima.
Huwezi kuniambia baba amefiwa na mke na watoto wote 8 alafu hana great calling.
Ah, Jesus.
Kwa kawaida unatakiwa uende kwenye gorofa ujitupe tu chini na wewe ufe.
Ndio.
Lakini kunakuwa na nguvu ya kimungu behind ambayo inakuambia usiogope, niko pamoja na wewe.
Jesus. Jesus.
Na hilo hilo jaribu akilipitia mtu mwingine aenda kujinyonga.
My God, my God.
Kwa hiyo we differ kwenye calling.
Ndio.
Na kwa sababu we differ kwenye calling, tuna differ kwenye marafiki tunatakiwa kuletewa.
Ndio.
Unajua kwa nini leo wachungaji tunapata shida kubwa sana? Kwa sababu kila mshirika atakayekuja kanisani ni rafiki yako.
Jesus.
Haujui ana pepo gani, hujui ana jini gani, hujui ametumwa kama ni agent wa shetani au sio agent wa shetani.
My God. Ndio.
Huangalia anamjua Mungu kiasi gani.
Jesus.
Kila anayekuja anakuwa close na wewe. Listen to me very careful. And they differ kwenye knowledge of God.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wachungaji ambao ndio tumeingia kwenye uchungaji, yani wachanga, tunapata shida uwekeje priority zako.
Na ni shida kweli.
Ni probleme kwa sababu mama mchungaji unafuatwa na wanawake wengi na kila anayekufuata ana motive yake. Kwa hiyo hujui motive ya huyu ina shida, ina nini ndani yake.
Jesus. Ndio.
Hujui motive ya huyu ina nini ndani yake.
Ndio.
Hujui motive ya huyu ina nini ndani yake.
Ndio.
Na wewe unakuwa unawaraise kama watu wa Mungu. Unajua unaweza ukawa na watoto 10 na wana matatizo tofauti. Ukamuonya huyu ya kwake ambaye ni mdogo, ukamuonya, and then akija firstborn ukamwambia sasa, listen Donis Junior, Dana vile ana shida fulani, uwe unamlinda.
Ndio. Ndio.
Au ni watoto umewazaa.
Ndio.
Kwa hiyo una uhuru wa kuambia kwamba fulani mumchunguze, mumwangalie, anaweza akapata matatizo kama sisi wazazi hatupo.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa watoto wa kiroho huwezi kufanya hivyo. Unaweza ukamwangalia mwingine ukafikiri amekuwa, ukimwambia kitu anakigeuza anakirudisha kule, kanisa inapasuka.
Hey!
Si unanisikia watu wa Mungu?
Jamani.
Kwa hiyo when you deal arabosatalamando,
Jamani. Jamani. Ha ha.
watu wanapokusogelea,
Jesus.
cha kwanza unatakiwa kujijua wewe ni nani,
Hata kabla ya kutaka kujua motivu zao, kwanza jijue wewe ni nani.
ujijue wewe.
Na kwa kuto kujijua, na wengi hatujijui, kwa kuto kujijua tayari kosa la kwanza hilo.
Kwa sababu sisi wa Kristo tunaangalia kiroho chako umekuwa kiasi gani kwa uwezo wako wa kuomba. Ule ni uongo. Kuna watu wanaomba ni wasengenyaji mpaka unasema hivi ulikuwa unaomba unatuchezea akili yetu.
Hey! Jesus.
Maturity, ukuaji wa kiroho kwenye kuomba. Listen. Ukuaji wa kiroho kwenye kulitii neno. Uwezo wako wa kulitii neno la Mungu na kuomba pamoja, ndio tunajua umekuwa kiroho.
Ha. Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kutokana na wito ulioitiwa, Mungu anaanza kukuletea watu.
Hallelujah.
Akikuletea watu, you have to be careful kumwomba Mungu yupi akae wapi, yupi akae wapi.
Ndio.
Kwa sababu usipokuwa mwangalifu, wamama wachungaji tunakuwa tunapata shida hii. Huyu unamwambia naomba wewe uwe unatengeneza chai ya mchungaji. Natoa mfano.
Ndio.
Wewe uwe unabeba Biblia ya mchungaji. Wewe uwe unafanya hivi. Kuna kuona mmoja ambaye ana vurugu. Ataenda kugusa chai aache, aende kugusa Biblia aache.
Jesus.
Yaani lazima kutoka kuna mtu atapapa na vuruga.
Jesus.
Kwa hiyo tunapoendelea kutembea na watu, nimetoa tu mfano wa kanisani ili upate picha.
Ndio.
Kwenye maisha yako, jua yupi anatakiwa kukaa wapi.
Wewe uliletewa watu.
Wewe uliletewa watu. Mimi binafsi, mume wangu atakwambia, watu wakinisogelea mpaka huwa naota ndoto. Kuna mmoja Bwana aliniotesha ndoto akasema, huyu mpigie mstari hapo hapo, aishie hapo hapo, hapo hapo alipo, hapo hapo mpigie mstari. Kwa nini? Mungu anajua ya kwamba nilichokiweka ndani yako is so precious, you don't have time to waste.
Jesus.
Huyo anayekusogelea haja go through nothing.
My God, my God.
Na kwa sababu haja go through nothing, hajui wewe ume go through nini.
My God, my God.
Kwa hiyo Bwana Tupa neema ya kujua yupi akae wapi, usiwachanganye.
Jesus.
Na kwa nini usiwachanganye? Hata siku moja usimwambie. Unajua Yesu mwenyewe alikuwa na magrupu haya matatu.
Ndio.
Alikuwa na wanafunzi 12, alikuwa na wale wanafunzi watatu, akawa na Yohana ambaye alikuwa anajua mambo ya moyo wake.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Hakuwa anachukua mambo ya moyo wake anawaambia wale 12. Hakuwa anachukua mambo yote ya moyo wake anawaambia wale watatu.
Jesus.
Unaambiwa Biblia inasema alipojaribiwa aliwachukua watatu kwanza.
Hey.
Akasema twendeni tukaombe.
Ndio. My God.
Walipoenda kuomba akawaacha pale, yeye akaenda zaidi.
Hey.
Kwa maana kuna mambo mengine hao watatu huwezi kuwaambia.
Wote.
Hey, hallelujah.
My God, my God, my God.
Lakini shida tunayopata, ukipata rafiki haujamjua unamwambia kila kitu.
Wakati mwingine unaweza ukadhani umemjua. Wakati mwingine unaweza ukadhani umemjua.
Jesus.
Tuna marafiki unaweza kuwa umekaa naye hata mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, lakini bado ikifikia mambo sensitive ambayo shetani yumo, lazima uwe mwangalifu sana.
Jesus. Kwa sababu na hii ya Yesu ndio inatufundisha mengi.
Jesus.
Kwa wale ambao mnapenda kutembea na Mungu na kumtumikia Mungu, you have to guard your heart.
Come on. You have to guard.
Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Ndio.
Wakati mwingine tunawasogelea watu kwa sababu ya mali.
Ndio.
Wakati mwingine tunawasogelea watu kwa sababu ya position. Nikimsogelea huyu atanisaidia nipate kazi.
Ndio.
Lakini hujui kama ukimsogelea atakupatia kazi, lakini baadaye atakuloga.
Jesus.
Kwa sababu once umefungua mdomo wako, ngoja nikwambie.
My God.
Ukimwona mtu barabarani, Pastor Donis, kwa wale ambao hawajui, unasema habari yako, we say, hi, how are you?
Ndio.
I'm doing very good. From the distance. Ukimsogelea tena kesho ukimwona, unaendeleaje habari ya watoto? Wewe mwenyewe unamsogelea hivyo, kesho kutwa, jana kwa hiyo ulikuwa wapi? Unaingia little by little kwenye maisha yake, na ukiingia tena maisha unakuwa responsible. Kwa sababu unaanza kusema vitu ambavyo hupashi kusema.
Ndio.
Na yeye anaanza kukuuliza mambo mbalimbali ambayo zamani asingeweza kukuuliza.
Jesus.
Kwa hiyo tunasogeleana bila kumuuliza Mungu, which is okay.
My God, my God.
Lakini the problem is tunapoanza kupata matatizo tu tunaenda kukimbilia kwa Mungu.
Ndio.
Mungu anataka even a little, yani uhusiano mdogo na mtu umuulize kwamba baba, how far natakiwa kwenda na huyu?
How far?
Wapi ni mbali, wapi ni karibu?
Jesus.
Kwa hiyo Yesu pasta akawachukua wale watatu, akaweka pale, akawaambia waombe, alafu yeye akaenda far, akasogea mbali kidogo, kwa sababu alikuwa na vitu anataka kumwambia Mungu, anataka kumwaga moyo wake.
Ndio. Akasogea mbele.
Kikombe hiki ni kizito baba. Sasa wanafunzi wake wakisikia anasema hivyo, kuna vitu vingine hawapashi kusikia.
Wakati ukawa hujafika.
Kwa hiyo akasema kikombe hiki baba. Biblia inasema akalia mpaka machozi ya damu. Lakini aliporudi kwa wale wanafunzi pastor, akawakuta wamelala.
Akakuta wamelala.
Hiyo inaonyesha hawakujua mzigo ambao Yesu alionao.
Alikuwa amebeba.
Hata kama Yesu aliwachukua wale watatu akaona hao wana afadhali, bado walikuwa they are not aware na mzigo ambao Yesu alikuwa ameubeba.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba katika wale watatu akamchomwa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yohana.
Yohana. My God, my God, my God.
Hallelujah, somebody, glory to God.
My God, my God. Na hilo linakwambia kwamba si rahisi kila mtu kuweza kuelewa mzigo uliokabidhiwa na Mungu, jukumu uliokabidhiwa na Mungu lilivyo zito.
Arabush.
Si rahisi watu kujua uzito wa mzigo Bwana amekukabidhi, lakini wanakuja kukusaidia mahali pengine unabidi uelewe kwamba hapa lazima nitegemee kwamba hawa ni wanadamu. Mungu atusaidie sana. Endelea.
Kweli kabisa. Kwa hiyo unaona ya kwamba Yesu akawakuta wamelala, akaondoka akaenda kuomba. Mara ya kwanza sema yani hamkuweza kuomba hata kwa lisali moja.
Hata kwa saa moja. Ndio.
Biblia inasema kwamba walikuwa wamelala lakini walifungua macho. The second time Yesu alipoenda kuomba, alipotoka, aliporudi, Biblia inasema aliwakuta wana macho mazito. Hata kufungua macho ilikuwa ni kazi.
Macho mazito.
Macho mazito.
Ndio.
Basi sasa wao ndio wakataka kuanza kuomba. Sasa Yesu akasema msiombe, kwa sababu sasa wakati wa kukamatwa kwangu umefika.
Umefika.
Lakini hasa nataka kusema niki, wa group marafiki zako kwenye magroup group.
Jesus. Yeah, waweke kwenye magrupu marafiki, na magrupu makubwa yanaonekana ni matatu. Kwanza kuna wale ambao ni wote, Alafu kuna nafikiri manne katika maisha ya sasa hivi ni magrupu manne.
Sasa hivi yes.
Kuna wale ambao ni wote dini zote, marafiki wa aina watu wote.
Watu wote.
Wengine kazini anakuwa na ni dini fulani, anakuwa na imani tofauti, watu wote tu, ule unakuwa tu casual, very casual, urafiki tu wa kawaida sana. And then kuna grupu la pili la wale ambao ni wapendwa wa imani kama wewe, imani kama wewe, ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya mambo ya kimungu. Katika hao, kwa sababu kanisa lina watu wengi jamani, katika hao grupu la tatu kuna wale watatu ambao Yesu alikuwa nao, ambao wanakuwa wachache, wale ambao nasema hawa nikiwa nimebanwa, hawa naweza nikawashirikisha mambo ya ndani, wakanisaidia, wakaomba na mimi, wakafunga na mimi. Alafu grupu la nne ni yule kiongozi ambaye unaona huyu anaweza akaenda katika chochote kwa ajili ya Yesu. Mungu atusaidie sana. Go ahead. Mungu atusaidie sana.
Unajua,
Jesus.
listen to me very careful, people.
My God.
Listen to me very careful. If you will not listen to me very careful, you will not understand. But I believe you will understand. Listen to me very careful.
Jesus.
Huyo mmoja ambaye umemchagua kama mentor, Bwana amemchagua, amemleta kwako kama mentor. Sometimes it's not your friend, but is your mentor.
Kabisa.
Kwa sababu atakwambia kile ambacho Bwana anataka ukisikie. Hata kuambia vile ambavyo unataka kuvisikia. Atakwambia vile ambavyo Bwana anataka uvisikie. Akiwa ni mentor ametoka kwa Bwana, na wewe umejua kama ni mentor ametoka kwa Bwana, be very careful na watu ambao wanakuletea maneno kwenda kinyume na yule. Nitakwambia kwa nini. I will explain to you very well, very well.
Jesus. Jesus.
Uweze kuelewa. Pastor Donis is my mentor. Listen to me very careful. Is my mentor. Lakini Pastor Donis kwangu mimi wewe ni mentor. Kwa Donis Junior wewe ni baba.
Ndio.
Kwa hiyo una uhusiano na Donis Junior kama baba.
Ndio.
Una uhusiano na Johnny kama rafiki. Listen.
Jesus. Vizuri sana.
Una uhusiano na mimi kama mentor.
Ndio.
So I respect you kama mentor wangu.
Ndio.
Na ninajua kama umetoka kwa Bwana.
Ndio.
Wewe una uhusiano na Jen, na John kama rafiki.
Ndio.
Una uhusiano na Donis Junior kama baba.
Kama baba.
Una uhusiano na Musa wa kibiashara.
Ha.
Kwa hiyo mmoja anakuita baba, mmoja anakuita mfanyabiashara mwenzake, mwingine anakuita rafiki, mwingine anakuita mchungaji wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukawa mchungaji wa mtu na usiwe mentor wake.
Kabisa.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu unaweza kuwa mchungaji kwako lakini umenishusha viwango. Kwa hiyo una mtu mwingine anakupa mashauri. You understand?
Jesus.
So you have 5 titles.
My Jesus.
Kwa Donis Junior ni baba. Kwa Musa mfanyabiashara mwenzako.
Ndio.
Kwa Johnny ni rafiki.
Ndio.
Kwa Jeni ni mchungaji.
Ndio.
Kwa Nnunu ni mentor.
Ndio.
Sasa shetani anafanya hivi. Ukipata shida na yule mfanyabiashara, anakuharibia title zote. Wewe unijui kama mimi mentor. Wewe unanijua kama mimi mfanyabiashara mwenzio.
Yesu wangu.
How can you come destroy the relationship with my son?
Yesu wangu.
Ha, ngoja niweke kwanza Biblia chini.
Yesu wangu. Yesu wangu. Share, share jamani. Share, share kwenye magroups.
Hey!
Hii point ya muhimu sana. Hapo ndipo mtego unakuja, tunakamatwa wengi.
Hapo ndipo ambapo tunaharibu mahusiano.
Kuto kujua.
Jua huyu Donis ni nani kwako?
Jesus.
Kwa sababu wewe you are my mentor.
Jesus.
Because you are my mentor na umeletwa na Mungu, hizo biashara utakazozifanya kugombana nazo mimi hazinihusu.
My God. Ndio.
You are my mentor.
Ndio.
So I will listen to you. I will follow you vile Mungu anavyosema.
Ndio.
Donis Junior, umegombana kazini, yule kazini amekutukana matusi. Donis Junior is none of his business because wewe ni baba kwake.
Ndio.
Kwa hata ambia yule mfanyabiashara, I don't care unapata shida na babangu kitu gani, Huyu ni babangu, wewe ni mfanyabiashara mwenzio.
Ndio.
Akija rafiki amepata magomvi na wewe, hana rights ya kwenda kwa Donis Junior na kutukana kusema kwamba baba yako hana maana. You don't know my dad.
Ndio.
Wewe ni rafiki, mnakutana naye,
Kwenye biashara huko.
Mimi ni baba yangu, nalala naye na kuamka naye.
Ndio.
Kwa hiyo shida inapokuja tunachanganya.
Jesus, my God, my God, my God, my God.
Tuna masikio ya kuwasha.
Yesu.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba aliyekuwa rafiki na pasta anaweza akaja akaharibu umentua wako, akaharibu ubiashara wako, akaharibu ubaba wako, akaharibu uchungaji wako.
Ndio. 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 My God.
Pastor, watu wa Mungu, did you understand what I'm saying?
Jesus.
Mmenielewa vizuri?
Jesus.
Kwa maana hiyo, usikubali mtu aje amegombana na mwingine anakwambia yule ni mtu mbaya sana yule.
Na wewe, na wewe.
Yule ni mtu mbaya sana. Mbaya kwa nini? Unajua mimi nilikuwa namfanyia naye biashara akanifanyia hivi na hivi na hivi. Hiyo ni biashara yenu. Tuna mix vitu, ndio maana tunashindwa kuishi na watu. Tuna mix vitu, ndio maana tunapoteza valuable people.
Jesus.
Tuna mix vitu, ndio maana tunakanyaga authority za kimungu.
Jesus.
Tuna mix mix stuff. Lakini Bwana akitusaidia uweze kujua mentor ni nani, baba ni nani, mama ni nani, mwalimu wangu ni nani, kiongozi wangu ni nani, mfanyabiashara mwenzangu ni nani kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio. My God. Jesus. Jesus. Ndio. Ndio.
Mambo yataenda vizuri sana.
Mungu tusaidie.
Na rais ni nani, na rais anatakiwa kufanya nini kwenye maisha yetu? Hata wakati tunatukana tukana marais na kuwaona kama wanachokifanya wakijui.
Yesu tusaidie.
Majumbani mwetu sisi tunaovifanya tunavijua. Rais ahangaike na vichwa vya watu wote na ni mume wa mtu. Unajua kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Una imagine kuwa ni mke wa rais halali, stress iko level ya juu, blood pressure inapanda na kushuka.
Stress. My God, my God, my God, my God.
Kule nje unamrushia tu maneno. Wewe ambaye ndio mke wa rais unasema
What is this?
what is this? Watoto wangu wasije wakakosa baba, mume wangu asije akafa nikakosa mume.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo kuna jinsi ambayo tunatakiwa kuupanga uongozi katika maisha yetu sisi wenyewe, ili tunapo deal nao, tuna deal nao respectfully.
Wow, Pastor Nnunu was powerful.
Glory to God, Pastor.
Powerful. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika sifa za sasa, kumbuka Yohana alibahatika au alibarikiwa kumpata Yesu kama rafiki, lakini kama Bwana wake.
Ndio.
Moja ya sifa ambazo Yesu alizifurahia kwa waliowachagua, walikuwa na mioyo to receive correction.
It's true.
Walikuwa na mioyo ya kupokea maelekezo na marekebisho na kuonywa.
Ndio.
Ukiwa kama mentor, yule ambaye amekuchukua kama mentor anapaswa kuwa na moyo wa kukuchukua na kukusikiliza wewe kama mentor bila kuwa na tabia kukwazika kwazika. Wewe kama unayeongozwa unapaswa kulijua hilo, kujua namna kuwatofautisha watu kwenye maisha yako. Aliyeletwa kwenye maisha yako kama mentor, usimuweke kwenye grupu la marafiki.
Na mwingine ametoka kama nabii, anakukemea ukienda wrong.
Aliyeletwa kwenye maisha yako kama nabii, usimuweke kwenye magrupu mengine, utaharibu.
Ndio.
Na ndiyo kazi shetani anafanya.
Utaharibu mambo. Nani anaifanya hivyo?
Anakuwa anakusukumiza sukumiza, anakuambia mbona afanyi hivi, mbona afanyi vile, afanyi hivi.
Kweli kabisa.
Huyu ameshajielewa yeye ni kiongozi wako kwenye hili neno, au yeye amekuja kwenye maisha yako kwenye eneo hili tu.
Ndio.
Hata mfanyabiashara anayejielewa akija kwenye maisha yako kama mfanyabiashara anayejielewa havuki mipaka, anashughulika na biashara peke yake.
Havuki mipaka. Kimipaka kabisa.
Na wale ambao wanajua biashara wanajaribu kuepuka urafiki, kwa sababu kuna urafiki mwingine unatakiwa wa kibiashara. Ukianza kwenda kwingine unatoa nafasi ya magombano, magomvi. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kitu kingine cha muhimu sana cha kukiangalia, shetani anapokuwa anajua sasa kwamba umejielewa na unawaelewa watu ambao Bwana amekuletea, anaanza kutafuta namna gani hawa, kwa sababu wamevaa mwili, wako duniani, namna gani awatumie wao kukufanya wewe uanze kupoteza maana zao kwenye maisha yako, uanze kupoteza umuhimu wao kwenye maisha yako.
Mm. Ndio. Ndio.
Na akifanikiwa tu, umepoteza watu wa muhimu. Nimepoteza watu wa muhimu. Na hapo ndipo ambapo tunahitaji kuwa tunapaombea sana shetani asije akatu. Ndio Luka sura ya 23, 22 mstari wa 31, Yesu anasema, anamwambia Simon Peter, Simon, Simon, Satan desires to sift you like wheat, but I've prayed for you that your faith will not go nowhere, will not move moved.
Mm. Mm. My God.
Your faith will not faint.
Do not faint.
Your faith will not fail. Not your mind. Your faith. But there's a connection between the mind and the faith.
Yes.
So the devil comes to the mind to mess up the faith.
Mm.
Jesus said, Simon Peter, Simon, Simon, Satan desires you to sift you like wheat, but I have prayed for you.
Mm. Mm.
The mentor was speaking.
My God.
The mentor was speaking.
Mm.
Mentor, huyu kiongozi alikuwa anazungumza. Anasema namuona shetani anakutamani.
Jesus.
Wewe unayenisikiliza hapa, najua kwa uhakika sana shetani anakutamani na ameshaanza kidogo kidogo kuwataka kukuondoa kwa wale ambao Bwana amewaweka wakuongoze.
My God. Mm. Ni kweli. Mm. Au kutoka kwa kwake yeye mwenyewe Mungu.
Sikiliza, katika maisha nimeongea na watoto wangu juzi, jana actually, mara nyingi tunaongea mara, lakini jana wakarudia tena.
Mm. Mm.
Wakasema hivi, mwanangu wa kike akasema kuna watoto wengi sana hawaogopi baba zao. Mwanangu Dorian akasema, yani kuna vitu nikiwa shule nikianza tu kuwaza natumbukia hapa, naona kama baba yangu atanimaliza. Kwa hiyo anaishi na kiwango fulani cha hofu kuhusu baba yake, yani mimi. Kuna watu kwenye maisha yetu lazima uwe unawaogopa, na hasa viongozi wako wa kiroho.
Ni kweli. Lazima
Lazima ukianza kuwaza akikisikia hiki, akikisikia hiki, akikisikia, ukiona unaanza kuwa na hiyo hali, ujue huyo mtu unamuhitaji sana.
mm. Unaenda direction nzuri.
Maana yake maana yake anakusaidia. Kuna vitu vingine ukiwaza kwamba huyo, tumekuwa na washirika wengi na walikuwa wanafika mahali wanazungumza, yani nikianza kuwaza Pastor Donis amejua hiki kitu, jamani, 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 nikiwaza Pastor Donis amejua hiki kitu, yani nasikia nachanganyika. Kwa hiyo anakimbia hivyo vitu kwa kuwaza tu kwamba Pastor Donis asije akajua.
Glory to God. Glory to God.
Wakajilinda na vitu vingi, wakaepuka vitu vingi. Wale ambao waliweza kuchomoka kwenye maisha yangu leo wanaoyafanya utachanganyikiwa, maana wamepata uhuru. Usikubali kumpoteza mtu anayekuondolea woga wa kutokutenda mambo fulani.
Kuwa na uhuru. Ni kweli kabisa. Kweli. Kweli. Kabisa, watu wa Mungu kabisa.
Awe ni mume wako, awe ni mke wako, lazima kuna watu muhimu sana, na hao ni watu wa muhimu sana kwenye maisha yako.
Awe ni familia fulani. Mm. Mm-hmm.
Shetani anaweza akataka uwapoteze. Shetani anaweza kaanza kuleta siasa zake. Unajua ana siasa shetani sana.
Mm.
Mungu akulinde, tunakuombea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mm. Jesus.
Usiwapoteze wale ambao Bwana amewaleta kwenye maisha yako, wakuongoze katika njia ya wokovu, wakuongoze katika kumtii Mungu, wakuongoze katika kumfuata Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Yesu akawachagua 12 na wote alikuwa amewachagua kwa purpose ya Mungu.
Mm. Mm.
Hata Yuda aliyemsaliti, sio kwa sababu hakuipenda kazi alikuwa ameitiwa, ni tamaa ndio iliyomharibia, lakini moyo wake ulikuwa unampenda Yesu.
Msaliti. Woo! Tamaa yake mwenyewe tu. Mm. Kweli kabisa. Nilikuwa nampenda Mungu. It's true.
Na ndio maana ukiangalia baada ya kugundua amemkana Yesu, aliona kuishi hakuna maana.
Mm. Mm-mm. Bora nikafe.
Kuishi hakuna maana. Nimepoteza mtu wa muhimu sana, nimemsaliti mtu wa muhimu sana, nimempoteza mtu wa muhimu sana.
My God. Damu isiyo na hatia.
Akaenda akaanza kuwaza, mapepo yakaanza kuingia kwenye maindi yake.
My goodness.
Badala ya kusema akatubu, yakawa yanamuongoza kwingine. Mapepo yana tabia, ukikosea, ukikoroga, badala ya kutafuta Kutubu yanakuambia huyu muache, kimbia, nenda huku, fanya maamuzi haya, fanya maamuzi haya.
Ndio. Yanakuambia.
Unaanza kufanya maamuzi mengine ya ovyo yanakupeleka kwenye mauti. Jana nimeandika nikasema kwamba usingizi wa kiroho unakufanya usinzie kiroho, unakufanya usinzie katika mambo ya Mungu.
Ndio.
Dereva yoyote akianza kupata usingizi na anaendesha gari, dereva yoyote akianza kupata na usingizi anaendesha gari, ajali inamtafuta,
Roho ya ajali.
roho ya ajali inamtafuta.
Ndio.
Usingizi wa kiroho ni dalili kwamba unasogezwa kupata ajali za kiroho.
Mama. Ni kweli kama Samsoni nywele zinaondolewa.
Jesus.
Nywele.
Hey, my God, my God, go ahead. Jesus, my God, my God, my God.
Symbol of power, symbol of anointing, symbol of your abilities ambazo Mungu amekupatia.
Ndio. My Jesus. Watu wa Mungu, lisikilize neno, lisikilize neno hili katika jina la Yesu. Bwana akulinde, usifanye maamuzi ya ovyo.
Damu ya Yesu.
Ukiwa umepewa watu wa muhimu katika ulimwengu wa roho, wa kukuongoza, wa kukusaidia, wa kukuongezea hofu ya Mungu, kukuongezea hofu ya Mungu, usikubali kuwapoteza.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Uhuru mwingi unaletaga uovu mwingi.
Ni kweli, ni kweli.
Uhuru mwingi unaletaga uovu mwingi. Mungu atusaidie sana.
Kweli kabisa.
Nikaandika nikasema, usingizi wa kiroho unasababishwa pia na aina ya vyakula haupati vya kiroho, au aina ya vyakula unavyokula vya kiroho. Ngoja nikuelezea kidogo. Kuna vyakula vya kiroho, kuna mafundisho ya kiroho ukiwa huyapati unapata usingizi wa kiroho.
Kwa shako.
Kuna mafundisho ya kiroho ukiwa huyapati unapata usingizi wa kiroho.
Kwa shako.
Mama ananisaidia, unapata kwashakoo ya kiroho. Unapungukiwa na vitu ndani ya roho, unapungukiwa kwa sababu hupati iko chakula.
Mungu wangu.
Pia kuna vyakula vya kiroho ukiwa unakula havina vitamins za kutosha, havina ingredients za kutosha, vinakuja kukuletea hali ya usingizi, vinakuja kukupunguzia stability ya kiroho,
Ingredients. Aha. Ni kweli. Na vinakuchosha. Umewahi kula chakula fulani ukawa unachoka, sukari.
vingine vinakuchosha.
Sukari na hiyo tabia
Unakula injili ambayo inakuletea uanze kupunguza kumwogopa Mungu.
inakulegeza kwa Mungu.
Inakuambia Mungu simuogope Mungu, ni rafiki yetu tu.
Ehe.
Mungu sio. Injili na mafundisho yanakufanya unaanza kupunguza kumwogopa Mungu, unafurahia furahia tu.
Unapoa. Unapoa poa.
Leo tuna watu wengi sana wanapenda wahubiri fulani ambao wana mahubiri mazuri mazuri ya kufanya ujisikie vizuri.
Ulipokuwa my Jesus, ngizi wa kiroho.
Huo ni usingizi wa kiroho, na ajali inayokutafuta ni mbaya sana. Ni mbaya sana.
Ulipokuwa
Wengine unaweza kupata ajali ya ndoa, ajali ya ndoa, ndoa ikapotea kwa sababu unapenda mafundisho yasiyokuonya, mafundisho yasiyoweka hofu ndani yako, mafundisho yasiyokufanya uombe sana, mafundisho yasiyokufanya lazima ufunge, mafundisho yasiyokufanya uache ulevi, mafundisho yasiyokufanya uache uzinzi, na unaelekea kubaya.
Jesus, kweli kabisa. Ndio. Ni kweli, ni kweli. Ndio. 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 Ni kweli kabisa. Ndio.
Shetani anataka kukumaliza. My God, my God.
Ulipokuwa umeokoka kuna maeneo ulikuwa uendi.
Jesus. Yeah.
Eti sasa hivi umekuwa kiroho, yale maeneo unaenda.
Yeah.
Kule unaenda kujaribiwa kwa sababu mtu huvutwa na tamaa zake mwenyewe akidanganywa.
Yeah.
Listen.
Yesu wangu, Yesu wangu.
Na moja ya ingredients ambayo mtakatifu akikosa lazima alale ni fear of God.
Yesu wangu.
Biblia inasema ya kwamba ndani ya Mungu kuna roho saba.
Jesus. Jesus.
Hallelujah. Many of us tunajua tu Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Ndani ya Mungu kuna roho saba.
Jesus.
Hallelujah.
Jesus. Come on.
Na moja hizo roho ni the spirit of fear of God.
Jesus.
The spirit of the fear of God inacho kimoja wapo inachokifanya, pastor, ni kukufanya wewe ujudge things according to God's mind.
Ndio.
You don't judge things according to people's brain. You don't judge things according to logically.
Jesus.
Una judge vitu according to God.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba ndani ya Yesu aliwekewa the spirit of the fear of God.
Jesus. Hey.
Anasema ili akikiangalia kitu anaweza akajudge kwenye God perspective.
Hey. Hey.
Many of us, hata kama tuko filled with the Holy Ghost, huwa tunashindwa kujudge vitu kwa kutumia mind ya Mungu, kwa sababu the fear of God huwa inakosekana.
Jesus. Hey. My God, my God, my God. Hey. Jesus.
Tunapoanza kujudge vitu, tunaojudge kutokana na huruma ya kibinadamu.
Hey.
Au tunajaji kutokana na sheria iliyowekwa, lakini hatujui sheria ya Mungu inasema nini kuhusu hilo swala.
Mungu wetu. Yesu tusaidie. Come on. Come on mama.
Ndio maana wakati mtu mwingine, Pastor Donis, leo kuna divorce nyingi sana makanisani.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu watu hawana mind ya Kristo.
Jesus. Jesus. Mungu tusaidie.
Mtu anafanyiwa kitu kidogo na mume wake anamwacha.
Come on.
Kwani kwa sababu tumesahau kuangalia through the mind of Christ.
Jesus.
Una watoto wataishije?
Jesus.
Una watoto utawachanganya na nani? Kwa hiyo kuna mambo katika Biblia tumeyachukulia juu juu kutokana na tabia zetu sisi wenyewe.
Jesus. Ndio.
Lakini inabidi kurudi kuwa na fear ya Mungu ili mmoja anapokosea unasema, aha, huyu shetani amemwingilia.
My God. My God, my God.
Yesu akasema rudi nyuma shetani.
Jesus.
Na sisemi kwamba wale ambao wanakuwa abused kwenye ndoa zao wabaki tu, sisemi hivyo, lakini naongea jinsi ambavyo Christianity sasa hivi na marriage is a sad thing.
Jesus. My goodness.
Is sad. Unamkuta Mkristo ameachwa mara mbili, yeye anaolewa sasa hivi ni mara ya tatu, na zote aliolewa akiwa ndani ya Kristo.
Jesus.
Sasa ni watu wa Mungu. I'm not talking about uliolewa ulikuwa umjui Mungu.
Jesus.
Kwa hiyo inawezekana kuna mistakes ulifanya, unaweza ukazi correct.
Jesus. Jesus.
I'm talking about ulimjua Mungu na ukasema Mungu amekwambia.
Jesus.
I'm so sorry. Najua wengine mtakwazika, msikwazike.
Jesus.
Msikwazike. Kwa sababu siwezi kuwa nakupa chakula alafu natoa some ingredients ili nikupeleke kule unakopenda.
Jesus. Ujisikie vizuri.
Ujisikie vizuri. That is not the gospel of Jesus Christ, nyie watu.
No. No.
The gospel of Jesus Christ, you have to eat the whole thing.
Jesus.
Lazima ule na mwarobaini uweze kuula.
Jesus.
Sasa hivi tunapaswa kula miarobaini kwa sababu ya hii corona. Lakini kwenye Biblia inabidi kilicho kichungu, kilicho kitamu, unavichanganya, unakula, unapata afya katika roho yako.
Na ndio maana Yesu akasema maneno magumu sana. Anasema, he that desires to come after me.
Hey, Jesus
He that desires to come after me.
ndio
Yeyote atakaye kunifuata.
kunifuata. Hey.
Hizi ndizo sifa lazima azifuate.
Au kweli.
Hizi ndio sheria lazima azifuate. Ukiziruka hizi hauwezi kunifuata kwa ukamilifu.
Ni kweli.
Na leo Yesu wana wengi sana hawatumfuati kwa ukamilifu, kwa sababu hatuwezi kukamatana na zile sheria.
Ni kweli. Tunachagua
Ameweka sheria, yeyote atakaye kunifuata, cha kwanza ajikane mwenyewe.
kane yeye mwenyewe. Self denial inaitwa.
Kujikana mwenyewe ni kuvikataa vile ambavyo mwili wako unataka, vile ambavyo mwili unataka, vile ambavyo akili inataka, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya urafiki na Yesu, kwa ajili ya kumpenda Yesu, kwa ajili ya kumwogopa Mungu.
Self denial. Unavipenda. Ndio. Jesus. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Unajikana kama vile mwanamke anavyoweza kujikana asilale na wanawake wengine, kwa wanaume wengine.
Ndio. Wanaume wengine
Siku hizi hata wanawake pia, siku hizi hata wanawake pia anajikaza asilale na wanaume wengine na wanawake wengine.
na wanawake wengine.
Maana siku hizi ni balaa, ni balaa ndugu yangu siku hizi.
Asante.
Unanisikia?
Nakuelewa. Nakuelewa. Endelea.
Ni moto. Unakuta binti mzuri kweli, kumbe hatari. Mungu asaidie sana. Hilo pepo la kulala na wanawake wenzako kwa jina la Yesu.
Jamani.
Hilo pepo la kulala na wanaume wenzako kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka ndani yako kwa jina la Yesu.
Toka kwa damu ya Yesu, toka maishani mwako.
Moto, moto ndani yako, moto, moto kwa jina la Yesu.
Toka, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu, achia.
Achilia, mwachilie huyo binti, mwachilie huyo binti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Orabashando roboremande, kwa jina la Yesu, achilia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kulala na wanaume waume za wengine kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya tamaa, toka katika jina la Yesu.
Kulala nje ya ndoa, kulala na wake za watu, pepo la kulala na wake za watu, uzinzi kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu. Achilia, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus, hallelujah.
My God, my God. Yesu akaweka sheria za kumfuata, akasema yeyote atakaye kunifuata,
Ndio, ndio.
namba moja, sio namba mbili, wala sio namba tatu, namba moja. Anasema jamani, Waha wote, Wanyakyusa wote nisikilizeni, Wakongo, Wabembe nisikilizeni, Wanyarwanda, Warundi nisikilizeni, Wamakonde nisikilizeni, Wanyamwezi nisikilizeni.
Wanyarwanda, Warundi, wa Kenya, Waganda, sikilizeni. Kweli kabisa, kweli. Wachaga, Wahaya, sikilize, ndio, ndio, ndio.
Wasukuma, nisikilizeni. Yesu anasema jamani, nisikilizeni Wahaya wote, nisikilize Wachaga, nisikilizeni wote, nisikilizeni.
Jesus, ndio.
Yeyote anayetaka kunifuata, cha kwanza lazima ajue kujikana.
Aji deny yourself.
Jikane mwenyewe. Sasa hapo huwa tukage tukafundishwa somo zima la kujikana, kwa sababu wengi huwa wanakimbia.
Nini? Ni pagumu.
Huyu kijana mmoja tajiri, Biblia inasema kwamba amefanikiwa sana, akaja kwa Yesu. Anamwambiaje? Anamwambia, nifanye nini ili nipate kuurithi ufalme wa Mungu?
Nifanye nini?
Sheria ile ile. Yesu akaanzia pale pale. Sema huyu lazima kwanza ajikane. Akasema
Alisema maana sheria zote ulizozitoa mimi nazifanya.
nazifanya.
Yesu akamwambia sasa chukua mali zako zote kagawe kwa.
Safi. Yesu akaanzia pale kwenye kujikana. Sema huyu lazima kwanza tuanze na kujikana, maana ndio sheria yangu.
Hapo ni pazito kwa sisi wote,
Kwa hiyo sasa kujikana, hizi mali hizi zitamletea shida. Ndio maana kutafuta utajiri sana zaidi ya Mungu ni hatari.
zaidi ya Mungu,
Kuhangaika sana na pesa na kuwa na pesa ni hatari. Kila aliyefanikiwa kuna mahali anakwama ndani ya mambo ya kiroho.
kama kumfuata Mungu.
Kama huwa vinalegeza mama.
Yani pastor, hata si tufanye nini yani?
Mafanikio makubwa yanalegeza watu. Akamwambia sasa wewe, sasa ase, yani kweli kabisa unafanya vizuri sana. Kwa sheria zote, sema zote kabisa bwana. Zote kabisa, naenda kuwaona wagonjwa, nasaidia masikini. Kwa hiyo sheria zote kabisa wewe, mimi zote. Sasa nifanyeje nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Sasa wewe basi kama mzee Nkone alikuwa anaongea, mzee Nkone alikuwa anampenda sana, alikuwa anaongea akisema ndio. Sawa basi sasa wewe mzee Nkone safi sana. Yule mzee safi sana. Sasa wewe naona sasa basi fanya hivi. Hebu kwanza zile mali ulizo nazo zile sasa hebu nenda kwanza ukazigawe. Ukazigawe. Alafu kishazigawa sasa uje sasa tuongee tuone tunaelekea wapi. Yule bwana Biblia inasema kwamba akahuzunika moyoni, akainama, akaenda zake.
Akaenda zake.
Basi na mimi hii kwenye Biblia haimo sana, naiongezea. Na mimi sasa nikawa nimekuja hapo kusubiri huyu bwana arudi. Hivi mpaka leo hajarudi. Hajarudi mpaka leo. Kwa lugha nyingine nachotaka kusema ni hiki hapa. Kujikana ni somo ambalo hatujalifundisha hata kwenu ninyi, lakini tutalitafutia muda.
Mungu tusaidie.
Unaona hapa tulipo wengine tulijikana tukasema kwamba sasa maisha haya ya wokovu na kazi ambayo Mungu ametuitia, hatuwezi kuwa na marafiki wengi. Kwa hiyo cha kwanza tunashindaga tu wawili na kasichana kangu aka kasichana, tunahangaika hangaika tuko wawili tu. Wanakuja watu washirika wetu wanaotupenda na marafiki wale ambao wanatutia moyo, lakini tunashikamana kwenye kuomba, tunalia pamoja.
Wanatutia joto. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yao.
Lazima kujua kushikamana na kuombea. Wewe ambaye ndoa yako ina shida, huwezi kushikamana na wakwako, yamkini hana kiu ya Mungu kama ulionayo wewe. Kwa jina la Yesu ninatamka mapinduzi moyoni mwake, mapinduzi moyoni mwake, mapinduzi kwa jina la Yesu, mapinduzi kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ndio Bwana.
Chochote ambacho kwake kimekuwa Bwana, I flip it in the name of Jesus.
Orabashando. Katika jina la Yesu.
I flip it up upside down in the name of Jesus.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ashikamane na wewe kwa jina la Yesu, mume wako, mke wako, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. My God, my God, my God, my God.
Sheria ya kwanza, kujikana. Alafu baada ya kujikana kuna level kwenye kujikana. Cha pili nako ni kujikana pia. Anasema yeyote atakaye kunifuata, cha kwanza ajikane mwenyewe. Cha pili nacho ni kujikana, ajitwike
Msalaba wake.
msalaba wake. Ni somo nalo hilo, kujitwika msalaba.
Jesus. Kweli Baba.
Msalaba, ukisikia neno msalaba tu, ukisikia neno msalaba tu, anavyouzungumzia Yesu hapo, anavyouzungumzia sio msalaba tu wa kusamehewa dhambi, ni msalaba wa mateso, ni msalaba wa mahangaiko.
Kweli. Kweli kabisa.
Ukisikia msalaba tu waza kusulubiwa,
Kweli kabisa.
kwamba sasa ukishajikana jiandae kusulubiwa. Maanake kunifuata mimi Bwana, watakusulubu, watakusumbua, watakutukana, watakusema maneno, watakuchambua, watakusingizia, watakufanya hiki.
Ni kweli. Kusingizia.
Na mume wako asipokaa vizuri, mke wako asipokaa vizuri, naye pia atakuacha, maana wewe ni mlokole sana.
Umebebwa.
Ukizubana yule atakuacha. Msalaba sio maziwa, sio sebene. Msalaba sio sherehe, pati. Msalaba ni kusulubiwa. Na hizo ngazi mbili ndio zinasababisha tunashindwa kumfuata Yesu kwa ukamilifu.
Ukiweza kuvuka hapo, ukiweza kuzivuka hizo ishara hizi zitafuatana na wewe.
Hey!
Unajua Biblia inasema kwamba tukimpokea Yesu, kumpa Yesu maisha yetu, ishara hizi zitafuatana na wewe.
Jesus. Jesus.
Waaminio, utakemea mapepo, utafanya hiki.
Jesus.
Lakini hizo ishara nyingi hatuwezi kuzifanya leo kwa sababu tayari zile kujikana kule hatujideny.
Jesus.
Kwa hiyo anytime Mungu akifanya kazi na wewe, wewe ndio unachukua utukufu. Lakini once you deny yourself, akikuuse utamrudishia yeye utukufu.
Jesus.
Kwa hiyo hapo ndipo ambapo panapolala foundation ya Ukristo wetu.
Watu wa Mungu, mmejisahau kidogo, naomba ushare. Unajua ukishare mara ya kwanza watu wanaona alafu wanatoka.
Hallelujah.
Ukishare mara ya pili wanaona tena wanarudi. Kwa hiyo usiache kushare. Alafu na wengine wanabidi umtumie ujumbe kabisa, fulani. Umeelewa eh? Kwa hiyo usiache kushare. Ni ujumbe wa muhimu sana. Kanisa leo tunateswa, kanisa linateseka leo, kanisa leo linavurugwa vurugwa kwa sababu hizo sehemu mbili ambazo Yesu alisema yeyote atakaye kunifuata, hizo sehemu mbili bado tunapata shida nazo, kujikana wenyewe na kujitwika misalaba.
Na linajitesa na lenyewe pia. Tesana wenyewe kwa ndani, wenyewe ndani kwa. It's true. It's true.
Na kwa sababu hatujafanikiwa, hatujapewa certificate, umefuzu kujikana, ukapata certificate ya pili, cheti cha pili, umefuzu kwenye kubeba msalaba. Hatuna hivyo vyeti,
Ni kweli msalaba wako wewe unataka kubebea mwingine kabisa.
hatuna hivyo vyeti. Kujikana inabidi utafute kahali fulani hivi ka balance. Hapo siwezi, hapo bana, mimi bwana bado niko mchanga, mimi hapo siwezi.
Unajua hii ni strict gospel, unajua hii that's too much.
Unajua tena siku hizi, unajua tena siku hizi, siku hizi, siku hizi, siku hizi.
Hakuna wokovu wa siku hizi.
Ikifika kwenye kubeba msalaba, tunataka wakati mwingine bana, hebu nisaidie kunibebea hapa.
Abebe mwingine.
Bana, hapa na hiyo mzigo mzito. Bana, hebu tukakate kidogo kwa msalaba, naona huu umekuwa mzito, hebu tuukate. Tena inaogopesha, msalaba hautakiwi upunguzwe.
Ni kweli.
Una kipimo maalumu.
Jesus.
Ukiupunguza ni kama msalaba unakuwaga daraja.
Ni kweli.
Tukifanikiwa hapo tu, tumeenda sasa kwenye kumfuata Yesu vizuri.
Jesus.
Ni daraja la mwisho.
Kweli kabisa. Kwa sababu hilo daraja hilo linapukuta watu. Hilo daraja linapukuta pukuta watu, linachekecha watu.
Linapukuta watu.
Kwa hiyo unapozidi kwenda ndani ya Mungu, watu wanaendelea kupukutika.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kupukutika, kupukutika. Hata wale ambao unawang'ang'ania hawawezi kaa na wewe, huo kwenye moto.
Come on, come on. My God.
Kwa hiyo na wenyewe wanakuacha.
Jesus.
Unapozidi kuingia ndani ya Mungu, ujue ya kwamba watu wataendelea kupungua katika maisha yako.
Jesus. Jesus, Jesus.
Lazima ukubaliane na hiyo njia, kwa sababu ndiko Mungu anakokupeleka.
Ukifika hapo sasa, tukirudi kwenye urafiki, chunguza sana rafiki wanaokusogelea wamefanikiwa kiasi gani kwenye hizo hatua mbili za muhimu.
Hallelujah. Kweli kabisa.
Kwenye kujikana wenyewe wamefanikiwa kiasi gani, kwenye kujitwika msalaba wamefanikiwa kiasi gani. Kama hawajajikana watakusumbua na watakudrop.
Unaweza ukawaamini, lakini waamini kwa kiwango fulani.
Lazima uwe mwangalifu nao.
Tunawafundisha vitu vizito. Unajua, ngoja nikwambie kitu.
Vizito. Jesus,
Ukifundisha kwa kusoma tu Biblia ukafundisha ni tofauti na mtu ambaye amesoma Biblia, ame experience.
my God,
Kwa hiyo anakuja kukwambia jamani, kule kuna moto.
my God.
Nje ya msiende, nje ya mkienda huko kuna moto huko.
Badala ya kujaa kujikana, tumejaa umbea. Badala ya kujaa kujikana, tumejaa wivu. Mwingine anajikana, unapata wivu. Badala ya kujaa kujikana na kujitwika msalaba, tumejaa mambo yetu. Kwa hiyo unajikuta wewe sasa unafanya urafiki na mtu ambaye hajajikana, hajabeba msalaba, unaanza kumwambia moyo wako, Unaanza kumwambia mambo yako.
Mungu akishi.
Hajajikana huyo kwamba sitasemaga hiki, sitafanyaga hiki, sitaenda kinyume hapa, sitalala na mume wa rafiki yangu, sitalala na mke wa rafiki yangu. Hajajikana hapo. Unasema unajua mimi, unajua mimi. Wewe ndugu yangu.
Na utakuta wengine tuna hali mbaya kiasi ambacho unabii ukitolewa na mtu kanisani, wewe unauchukua kwenda kuusimulia mtaani.
Jesus. Sikia maneno hayo. Whew.
Yaani mtu ana rekodi nabii za watu aende azisambaze mtaani.
Jesus.
Hofu ya Mungu haiko.
Jesus.
Alafu inachukuliwa kwamba yule aliyetoa unabii ndo amesema.
Jesus.
Mungu atusaidie sana Wakristo, tuna hali mbaya.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Yesu tusaidie.
Hizo ni jinsi ambavyo tumejitoa kwa Mungu na tunajikana na tunaheshimu when we hear the voice of God.
Jesus, Jesus, Jesus.
Kwa hiyo watu wamekuwa damage kwa sababu waliojikana sana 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 wanapata shida kufanya urafiki na watu ambao hawajajikana.
Kabisa.
Huyu mwingine yuko tayari kuamka saa 8 usiku aombe. Huyu mwingine yuko tayari. Kila siku ya Mungu ana sababu. Hiyo hiyo saa ungepewa ukaambiwa sasa leo ni siku ya kwenda kuchukua mshahara kazini,
Mungu wangu. Mungu wangu.
au leo ni siku ambayo wanagawa sijui vitu gani wapi.
Mungu wangu.
Hiyo hiyo saa 8 usiku ungeamka na ukaenda. Lakini kwa nini?
Mungu wangu.
Kwa nini kwako haujajikana?
Mungu wangu.
Mungu atusaidie tufikie kipindi ambacho unajua, yesterday nilisoma something, Pastor Donis, niliingia kwenye one of the teaching ya mtu fulani, akawa anasema hivi, ukidanganywa,
Jesus. Ukidanganywa.
ukija kugundua umedanganywa inauma sana.
Ndio. Ndio.
Lakini huwa inauma sana kujidanganya mwenyewe.
Mungu wetu.
Ukaenda ukagundua umejidanganya, maanake huna wa kumlaumu,
Jesus. Ndio.
unajilaumu wewe mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha ya kuto kujidanganya.
My God.
Tujitahidi kuishi maisha ya kuto kujidanganya.
Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Jamani, Mungu awabariki sana. Hili somo tutaendelea nalo. Hebu tuangalie kama kuna maswali yoyote hapa. Tuangalie kama kuna maswali. Tuangalie kama kuna maswali.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki watu wa Mungu, tunawapenda.
Tunawapenda sana.
We love you with the love of Christ. We love you.
Jesus.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu akubariki Subira Mwaka, kama ni Subiraga.
Jesus.
Mungu akubariki sana. Tuse Liata, Mungu akubariki.
Ndio.
Mungu akubariki sana Liz Njige.
Jesus.
Mungu akubariki sana Brother Joshua Muzori.
Jesus. Jesus.
Mama Viva, Mungu akubariki sana sana sana. Disa, God bless you. Auntie Tuma, Mungu akubariki sana. Shakira, Mungu akubariki sana.
Ndio.
Doris, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Grace Danford, Mungu akubariki sana.
Jesus.
Veronica Patrick, God bless you. We love you guys. Wengine hatujawahi kuwaona. Brother Sami, Mungu akubariki sana sana. Sister Janet Siombe, God bless you. Andrew Majenda, God bless you. Mungu awabariki sana. Bibiana, Mungu akubariki sana. Frida Manirakiza, Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Rehema, Mungu akubariki. Rachel B. Amos, God bless you so very much.
Jesus.
Guys, we love you.
Ndio.
Tunawapenda.
Ndio.
Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana sana sana.
Jesus.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Kama neno hili limekubariki, basi share katika group zako, share kwa marafiki zako. Tunawapenda sana. Chochote tunachokisikia moyoni wewe kifanye. Kama neno limekubariki, ili kila unachokisikia moyoni kufanya wewe fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Hallelujah.
Tunawapenda sana.
Sana.
Leo tutaishia hapa, tutarudi tena kuja kufundisha kuhusu kujitwika msalaba na kuhusu kujikana.
Ndio. Ndio.
Usiingize jeshini mtu akasema nataka kuwa mwanajeshi halafu hajajikana. Usiingize rafiki kwenye maisha yako hajajikana, atakunyoosha.
Akifika mahali kuna kupata sifa atakuacha. Akifika mahali kuna kupata mafanikio atakuacha. Akifika mahali interest zake zikalipuka atakuacha. Be careful na mtu hajajikana. Jeshi huwa halichukui watu hawajajikana. Kwa hiyo ukiingia jeshi, mazoezi ya mwanzoni ni ya kusafisha. Mazoezi ya mwanzoni ni ya kusafisha. I guess wengine tunabidi tuanze kuwa na mazoezi fulani ya mwanzoni kutest urafiki.
Mungu wangu.
Test urafiki kwanza.
Mungu wangu.
Ukimkwaza huyu atakwazika kuache. Ukimkwaza, maana yake wengine akikwazwa kidogo ameenda. Huyo sio rafiki huyo. Jeshi halichukuagi nyanya nyanya.
Ni kweli.
Jeshi halichukua wanaokwazika haraka. Jeshi wanasema amenifinya hapa.
I don't want some cook.
Jeshi, wewe unanichezea wewe.
Unaenda jeshini unataka cookies.
Jeshini.
Unasema sio za moto, na nilikuwa naomba mchemshie kidogo.
Yeah. Mnichemshie kidogo.
I want hot cookies.
Jeshini nacheza wewe. Biblia, ukisoma Biblia yako, ukiokoka tu unaitwa askari wa Yesu.
Jesus!
Ukiokoka tu unaitwa askari wa Yesu.
Yesu! Kela kwangu.
Sifa za askari sasa.
Ay, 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 ay.
Hakwaziki haraka.
Alafu hana mind kama civilian.
Wewe unakwazika kiasi gani? Sifa ya pili, mind ya mwanajeshi hata kwenye hali ya kawaida sio kama ya mwananchi.
Kabisa.
Mind ya soldier is different from a civilian.
Ishabadilika. Ni kweli.
Mungu atusaidie sana. Tusonge mbele.
Amen.
Tunawapenda kweli.
Amen.
Tunashinda tunaomba na kusoma neno ili tuweze kuwapatia neno lenye uhai, lenye ingredients, vitamins za muhimu, ili Ukristo wako nao uwe strong.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Tunapomfuata Yesu tusimwaibishe.
Ili tumzalie Yesu matunda.
Tumzalie Yesu matunda yanayokaa.
Yapasayo toba.
Biblia inasema hivyo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki, tunawapenda sana. Muwe na usiku, jioni njema, wengine mchana mwema, wengine usiku mwema, wengine si labda ni nini saa ngapi, wherever it is.
Tanzania, usiku mwema. Yeah. Asubuhi njema.
Mungu awabariki sana sana sana.
Amen. Mungu awabariki sana. Wengine mchana mwema.
Amen.
California mchana mwema.
Hata kwenye ndoa,
Lazima kujikana
hata kwenye ndoa, hata kwenye ndoa, mkiwa kwenye uchumba, kama ukiweza shitua shitua kidogo. Nakwambia kitu cha muhimu, hata kwenye ndoa, kwenye uchumba, shitua shitua kidogo. Sasa usishitue vikubwa vikubwa, utapigwa chini, utapigwa chini.
ili uone hasira.
Lakini viko ambavyo ni pima pima, pima air, pima pima, unapiga, unaenda unakimbilia temperature, unapima uone anachemka kiasi gani.
Temperature.
Kwa sababu kuna vitu akiweza kuvihendo kwenye uchumba, unaweza kuwa na imani naye kwenye ndoa. Akishindwa kuvihendo kwenye uchumba, ndio maana kuchumbiwa wiki mbili, wiki tatu, miezi miwili ni hatari sana. Haujapata muda wa kupima pima, lazima upime pime. Mnanisikia ndugu zangu? Lazima upime pime.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Sijazungumzia kupima kulala naye, usifanye hicho kitu kwa sababu maandiko hayakuruhusu. Lakini kuna vitu ambavyo unavipima kuweza kujua ataweza kuhendo kwenye ndoa.
Kuvihendo.
Haleluya. Somo la wakati mwingine hilo. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki, tunawapenda.
Tunawapenda. Tutaonana tena kipindi kijacho. Leo jioni prayer line. Saa 2 usiku prayer line. Karibuni tuombe. Leo tuna maombi kadhaa ya kuombea, ikiwa ni pamoja na kuombea mahusiano yetu. Mahusiano yetu kuanzia na ndoa zetu na kuendelea. Sikiliza, hatuchoki wala hatupumziki kuombea ndoa.
Kweli.
Hatupumziki, hatuchoki kuombea ndoa. Ndoa inapaswa kuombewa kila siku.
Kweli kabisa.
Mume wako, mke wako, mke wangu, tunapaswa kuombea kitu hiki kila siku.
Ni kweli.
Kwa hiyo moja ni kuombea ndoa zetu, alafu tunaombea watoto wetu. Mtoto akiwa mdogo unakuwa hujui mbele kuna nini.
Future.
Leo tunaangalia, kuna wengine unawaangalia alipokuwa mdogo tulipokuwa tunamuona alikuwa ana shida, amekuwa vitu anavyovifanya unaangalia unasema Mungu wangu. Na shetani huwa anapenda kupoteza watoto wetu. Kwa hiyo tutaombea pia watoto wetu. Wale ambao una watoto tunawaombea, wale ambao una watoto unategemea kuja kuwa na watoto, tutawaombea pia hao watoto, Bwana akusaidie. Tutaombea wale ambao pia hawajafanikiwa kupata watoto.
Jesus.
Mungu akubariki na akusaidie upate mtoto kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Ndoa zinazopita kwenye shekesheke, zinapita kwenye misukosuko, tutaziombea pia. Mungu apate kukusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
Jesus.
Amen.
Amen.
Tunawapenda sana. Mungu awabariki sana.
Tuombe.
Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mikononi mwako Mungu mtakatifu tunawaweka watu hawa na neno ambalo tumewashirikisha jioni ya leo, mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Mwokozi. Asante Mungu mwema. Asante tumaini letu. Asante kwa neema yako Bwana. Barikiwe jina lako.
Jehova, neno hili sawasawa na mpanzi alipokwenda kupanda mbegu, zingine ziliangukia kwenye mwamba, hazikuota.
Sifa na liwe jina lako Bwana. Ndio Bwana, ndio Mfalme.
Tunataka Baba, mbegu hizi na neno hili liangukie kwenye udongo mzuri, zipate kukua, zipate maji, zikatende kazi ndani ya maisha ya watoto wako hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana, ndio Mwokozi, kimbilio letu na uzima wetu, faraja yetu na ngome yetu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walinde na yule mwovu, walinde na yule muuaji wa mbegu anayekwenda kuua mbegu, anayekwenda kuzisonga mbegu, zinasongwa, zinasongwa ili zisikue, kwa jina la Yesu.
Ndio Bwana, katika jina la Yesu, Mwokozi wetu, kimbilio letu, uzima wetu, katika jina la Yesu.
Walinde Bwana, walinde Mtakatifu, linda maisha yao, linda ndoa zao, linda uchumi wao, bariki uchumi wao kwa jina la Yesu.
Tembelea watu wako Bwana, ndio Bwana, ndio Mwokozi, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Wabariki Bwana, linda watoto wao kwa jina la Yesu Kristo. Walinde, linda afya zao kwa jina la Yesu, linda afya zao Baba. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Wewe ni mwema, ndio Bwana.
Amen.
Amen, amen,
Amen. Glory to Jesus.
amen.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana, tunawapenda.
Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Na mimi nakupenda pia, by the way.
Amen. I love you too, Pastor.
Asubuhi ya leo mama, tulivyoamka
Hallelujah.
nikageuka nikakuangalia hivi.
Hallelujah. Utukufu na Yesu, muumba mbingu na nchi. Hallelujah. Mungu awabariki sana watu wa Mungu, tunawapenda sana sana sana.
Hakuna kitu kizuri kuamka afu nasikia unamfurahia
Hallelujah.
mke au mume wa ujana wako. Hakuna kitu kizuri kama hicho jamani. Mungu akupe hali hiyo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Kazi njema kwa waliokuwa Marekani mchana
Amen.
bado ni mchana mchana, kwa hiyo watu wako makazini. Mungu awalinde manesi na madaktari. Hebu tuombee manesi na madaktari kuhusu corona.
Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo.
Kabrababosha kandaraboko ramayandereba ramayandereboso ramayante.
Katika jina la Yesu. Hata leo katika maombi ya leo tutaombea pia manesi na healthcare workers na hata wafanyakazi.
Katika jina la Yesu, ndio. Ndio.
Mungu awalinde na huu ugonjwa wa corona.
Kwa jina la Yesu, ndio Bwana.
Lakini ngoja tuwaombea. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunawafunika watu wako, health workers and all the workers wherever they are in areas that they become vulnerable to catch this.
Ndio Mwokozi, Simba wa Yuda, ndio Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba rehema Bwana, tunaomba huruma Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu walinde kwa jina la Yesu.
Ukawalinde Baba, ukawatunze Mwokozi, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu tunawafunika, kwa damu ya Yesu tunawafunika, kwa damu ya Yesu tunawafunika katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, walinde kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunawafunika, kwa damu ya Yesu tunawafunika.
Wanasimama kuwasaidia wengine Bwana, wawapiganie na kuwashindia Bwana. Saidie familia zao katika jina la Yesu, hofu walizo nazo Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Fanya kitu Mwokozi, fanya kitu Masia, fanya kitu Mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa maana unasikia maombi ya watakatifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Walinde Jehova, linda hata wale wasiokuwa wafanyakazi wanaokwenda huko nje, wengine wanakwenda kutafuta chakula, wengine wanakwenda kutafuta biashara. Walinde Jehova kwa jina la Yesu, damu ya Yesu ukawalinde, walinde kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mungu wetu mwema.
Jionyeshe mwenye nguvu, ndio Bwana, ndio Mwokozi.
Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini. Amen.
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 Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana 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 sana.
Hallelujah.
Yaani mnatupa raha ya kurudi kufundisha. Vile mnavyo share, vile mnavyo comment, vile mnavyobarikiwa, uelevu wenu, mnavyopokea na namna ambavyo wengine mnatupigia simu, mnatutumia ujumbe, inatutia moyo sana, tunakuwa tunatamani kurudi kuendelea kufundisha.
Uelevu wenu mnavyoelewa
Ni jambo zuri sana watumishi wa Mungu wanapotiwa moyo kuendelea kufanya kile ambacho Bwana amewaitia.
ni kweli.
Mungu awabariki sana jamani.
Amen.
Tunawapenda. Bye bye.
Amen. Amen. Hallelujah. Mungu awabariki.